Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama ya subscribe kisha gusa alama ya kengele. JAP Online TV yetu sote.
Okay.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Jonathan Abenego. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na hii ni screen ya JAPTV. Na leo nimepata neema ya kumtembelea ndugu yangu hapa. Kwa majina nafikiri atajitambulisha, lakini kabla ya yote nitakuomba subscribe, like na uachie comment. Kabla hujatoa comment usikilize kwanza kile ambacho atakachokiongea. Usiwahi kutoa comment na hujasikiliza. Na pia nitakwenda kumkaribisha ajitambulishe kwa majina. Karibu ndugu.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mi ni Isaac Kimpanga, 1128. Ndo majina yangu. Yeah, ni mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Ni task prepare. Nadhani huo ndo utambulisho wangu.
Okay. Hapo tumesikia jina lako Isaac Kimpanga ukatia na 1128.
Yes.
Sasa tulitaka tujue hiyo 1128 imekujaje kujaje hapo, wazazi ndio wamekupa nayo au ni ya kwako tu?
Na hili sio jina la wazazi.
Ndio.
Jina la wazazi ni kama nilivyosema ni initial.
Au ya nickname yako
Initial. Ilikuwa kama initial ni sijui kama ndo niite nickname.
au ni jina tu ulionao ongeze?
Yeah, ni tarehe kwa sababu naita ni 1128, ilikuwa mwezi wa 11 tariki 28. Yes.
Okay, sawa, tunashukuru kwa sababu umejitambulisha, na pia nina maswali machache sana ambayo nataka tuyazungumze kulingana na maswali ambayo watu wanakwenda kuniuliza huko mitandaoni.
Yeah. Yeah.
Kijana mbona hivi, kijana mbona hivi. Lakini kabla tujafika huko, ndugu mtazamaji, tutakwenda kupenda kujua maisha kiufupi ya mtumishi Isaac. Tunataka tujue mtumishi Isaac, wewe ni mtoto wa ngapi, familia watu wangapi, eh?
Ah,
Yeah. Isaac ni mtu wa aina gani?
Isaac ni mtu aina gani? Oh, mi ni mtoto wa kwanza ndani ya familia ya watoto 9. Yes, mtoto wa kwanza ndani ya familia kubwa kama na hiyo. Oh, nimeokoka, nampenda Yesu. Yes.
Okay, tunashukuru sana kwa sababu umetupatia utambulisho kidogo wa wewe maisha, yani kujua wewe zaidi.
Yeah.
Hivi wakisema Isaac, sasa mtu akijiuliza kuhusiana na Isaac, wewe tunaona kitu gani?
Wow. Hii ni swali ya kubwa kidogo. Lakini mi ukimwongelea Isaac, na hata kama nisipokuwa hiyo sehemu, unamwongelea kijana ambaye anasimamia nafasi yake ndani ya familia, ambaye ni mtumishi wa Mungu. Yes.
Labda tuanzie hapo kwenye utumishi wa Mungu hapo. Nafikiri ndio kwenye swali yangu ilikuwa imeenda, na nafikiri umenielewa zaidi ilikuwa nataka kulenga kitu gani.
Ndiyo.
So tukizungumzia utumishi wa Mungu, utumishi wa Mungu kwenye pande ipi? Mwimbaji, pastor, mwinjilisti au mchungazina au katibu wa vijana?
No, mi si katibu wa vijana, mi ni nafanya kazi ya Mungu kwa njia ya Injili. Yes. Fanya Injili
Ndio.
kanisani, mtandaoni, sehemu mbalimbali.
Ndio.
Yes, hiyo ndo kazi yangu.
Ni injili ya namna gani, ya uimbaji au ya unabii au mtume au tu?
Na Injili ninayoifanya ni kwa njia ya maneno. Natamani sana, huwa natamani nianze kufanya kwa kuwa naimba, kufanya Injili kwa nyimbo, ila sauti huwa inanisaliti sana katika hizo sehemu. Nikaona acha tufanye hivi.
Lakini nikifikiri kipindi cha zamani hapo tulikuwa tunasali na tulianza kujumuika katika kanisa fulani hapo kambini Nyarugusu.
Ndio.
By the way, hapa niko Kondi na mwanakwaya. Tuko Kondi na mwanakwaya, so anasema sauti inakuwa na msaliti, but mimi najua ana sauti nzuri ya uimbaji.
Yeah.
Ni vile tu kuna upande mmoja ameona sio wito tuseme, labda huko ndo kwenye ameona kuna wito, na tutaongelea zaidi sana kwenye swala la wito.
Yeah. Ndio. Wito.
Tukisema kwamba kwanza tuanzie wito, neno wito, kitu ambacho Kinatokana na nini wito? Tukisema wito,
Wito ni Kiswahili tu cha kawaida. Namuita Paul, njoo fanye hichi kitu. Huo ndo wito namuita, kitendo cha kumuita huo ndo wito.
Paulo anakuja.
Paul, njoo fanye hichi kitu, anakuja na kukifanya.
Sasa wito wako ni wito wa aina gani? Wewe uliitwa tu njoo au kwa sababu nikiangalia kuna watu wanasema kwamba mimi nilikuwa kwenye ndoto, mimi nilikuwa shambani.
Ndio.
Sasa wewe ulihisi ile wito wako ulikuwa kwenye mazingira gani? Yeah. Au inawezekana ulitoka kwenye familia ya uchungaji ndio na wewe ukaingia hapo ukaona siwezi nikaibisha wazee, au sasa ni Mungu yeye mwenyewe aliamua kukutumikisha.
Kitu kama hiyo. Mimi tangu nilipokuwa mtoto mdogo, hili jambo la kuhubiri sikuwa nalo.
Ndio.
Lakini mimi ni mtoto nilozaliwa katika familia ya watu waliookoka, familia ya watu wanaomkubali Yesu Kristo. Of course baba yangu alikuwa mchungaji kipindi hicho. Nilianza kuhubiri, kufanya ya mambo just siku wote usiku tu ya kwamba natakiwa kuanza kuhubiri. No, haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Kwanza mi ndoto yangu kipindi chote nilikuwa napenda niwe mcheza mpira mzuri mkubwa, kwa sababu of course moja ya vipaji ambavyo nilikuwa navyo ni kucheza mpira. Yes.
Lakini hauchezi
Nikipata muda.
mara moja mara moja.
Nikipata muda, yes.
Na hapo hapo kwenye nitakuwa naenda na kile ambacho unanijibia.
Ndio.
Ulisema kwamba umetoka ni kitu ambacho ulikuwa hauna wala ulikuwa hautegemei, lakini tunaweza tukasema kama vile ulikuja kujikuta tu unaingia yani bila kukataa, yani unajikuta umeanza kufanya ile kazi.
Nilikuwa sina. Yes. Yes. Yep. Yani tu niliamuaga. Just naonaga mzee anavyofanyaga huko na nikapima kufanya mara ya kwanza ikaenda vibaya sana. Niliwahi kuhubiri kipindi fulani, ilikuwa usiku kwenye mkesha. Nikaboronga sana. Ikanikata kabisa.
Wewe mwenyewe ukajisi ya nimechoma hapa.
Yes. Yep.
Lakini nafikiri mwanzo wa kitu ile kuharibu ndio kujifunza.
Yep.
Na kwa sasa mimi naweza nikasema najivunia sana huyu kijana, ndugu zangu. Huyu ni mmoja wapo wa vijana ambao mimi najivunia sana, kwa sababu sio rahisi kijana kama huyu kufanya vitu ambavyo anavifanya. Kuna vijana ambao tumetoka kwa makambini, tukifika huku tunajisahau, tulikuwa na mahuduma makubwa sana, lakini kufika huku tunakuwa mambo ya pombe, wanawake, sijui nini, lakini kijana hapa anapiga kazi ya Mungu mpaka mwenyewe anashuhudia. Yeah. So tunashukuru na tunazidi kuendelea na maswali. Mimi kuna siku fulani uliwahi kuzungumzia Kristo hapaswi kujikaa.
Oh, yes.
Nikachukua ile klipu nikaiposti kwenye Instagram ya JPTV, nikaiposti na TikTok yetu. So, nilipata maswali mengi. Na moja kati ya swali, lakini nitavichanganya vyote. Na hapo majuzi tena pia ulizungumzia kuhusiana na mwanaume hapaswi kumpigia mwanamke magoti kipindi anamvisha pete ya uchumba.
Yes.
So nikakuja kuviunganisha vyote na maswali. Kuna mtu aliniuliza swali ya kwamba huyu kijana anaongeaga hivi ni kwa nini? Ni au tunaweza nikasema anajua sana maandiko ya Biblia au anataka content watu wamfuatilie. Yaani unatafuta sifa kwa watu. Sasa nikaona na nilikuwa natafuta siku ambayo nitakuja kukuuliza hiyo swali. Leo nataka uniambie, je, zile content ambazo wako unazifanya unakuwa unahitaji kupata comments za watu au unahitaji watu wakuone au watu wakuone ujioneshe kwa watu? Na ile lengo ya kuzungumza vile, kwanza ile ya kusema Mkristo hapaswi kuchakaa na mwanaume hapaswi kumpigia mwanamke magoti kipindi anamvalisha pete, vimetokana na nini?
Swali ni nzuri. Swali ni nzuri sana. Ni yote ninayoyafanya ni kwa ajili ya kusaidia. Yale ninayoona ni mabaya ndo ninayoyaongea.
Ndio.
Yes, ninayoona ni mabaya ndo ninayoyaongea. Mimi na account kubwa Instagram, na account kubwa YouTube. Ningekuwa na viposti kule.
Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama subscribe, kisha gusa alama ya kengele. JAP Online TV yetu sote.